Hii maktaba unaiona hapa, walipokuja Shivji, Profesa Shivji, Profesa Saida Othman na Ngwaza Kamata, Dr. Ngwaza Kamata, kila kitu akisema nawatolea, nawatolea, nawatolea. Kilipotoka kitabu hiki cha Nyerere, Biography Nyerere hii, ndani wameandika katika utafiti wetu tumekuta maktaba tatu nzuri zimesheheni habari za Mwalimu Nyerere. Maktaba ya kwanza ya Dr. Salim Mohamed Salim, maktaba ya pili ya Mohamed Said. Mimi niliposoma nilipiga pa mimi maktaba yangu wanasema katika maktaba tatu, na ya tatu ni ya Brigadier General Hashim Mbita.
Mm.
Kwa hiyo unapokuambia tu kwa ajili ya maktaba ni kuwa hii unaiona kwa macho na hiyo ambayo iko mawinguni.
Mm. Mm. Mawinguni.
Sasa mimi ninapopata mtu kuja kunifanyia mahojiano, upenda ile swali tufanye kitu kizuri, kwa sababu wengi ambao mnakuja hapa bihauli nyinyi watu wadogo,
Ndio. Ndio. Ndio.
ni kuwa historia ya tano kwanza haijaandikwa.
Mm.
Mimi ndo nasema niwe radhi kwa makinaji kama vile alijipigia zumari mwenyewe kitabu hiki cha Abdul Sykes, ndio nimejaribu kuieleza historia ya kweli ya tano, na wengi wanasema historia hii hakika ndio ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Sasa wewe unasema Nyerere na wanawake,
Na wanawake.
lakini unataka tujue Nyerere.
Mm.
Kulikuwa na watu ndio waliwashughulikia wanawake kabla Nyerere hajawajua. Nyerere kaja Dar es Salaam mtu mgeni, hana mtu anamjua, ili lazima uliweke kichwani.
Ndio. Ndio.
Hawa wanawake kawajua vipi?
Ndio.
Lakini kilichotokea ni kuwa alikuja hapa John Hatch, yuko Mwingereza mmoja alikuja kutoka Labour Party. Yeye huyu kipo kitabu chake hapa, mbona sikioni tena, ghafla kimepotea. Yeye John Hatch ndio aliwaambia tano lazima muwe na wanawake katika chama chenu, na alimwambia mtu mmoja anaitwa Schneider Plantan, Schneider Abdullahi Plantan. Watu watano hao ambao katika historia yenyewe huwakuti popote wametajwa.
Mm. Mm.
Schneider ndio akahangaika kumtafuta Tatu binti Mzee, Tatu binti Mzee ndo akasema nyie tumpate Bititi, ndio Bititi akaja kwenye tano. Wanasema Waingereza the rest is history.
Mm.
Sasa hicho muhimu. Na hawa wanawake si kama tano ndio waliowaleta wanawake waka pamoja. Ukisoma historia ya sisi watu wa pwani hapa, vikundi vya wanawake vimekuwa from time immemorial, huko nyuma viko vikundi vya kina mama Lele Mama, kukiwa na harusi wanakutana, kulikuwa na vikundi vyao vya upatu vipo.
Mm.
Kwa hiyo haikuwa tabu kuwapata wanawake mara moja kwa vile vile. Mwalimu kawaona wapi hawa wanawake? Kakutana naye wapi alikawaona mara ya kwanza?
Ndio.
Mtu katoka Musoma, mtu mgeni kaja hapa 52, hamjui mtu. Wanawake hawa wote kakutana nao nyumbani kwa Abdul Sykes. Kadi yake ya tano Abdul Sykes ni namba 3. Kadi namba 2 ni ya mdogo wake Ali Sykes. Kadi namba 1 ni ya Territorial President Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kadi namba 4 ya John Rupia, ya Dossa Azizi. Namba 5 ya Dennis Pombea. Namba 6 Dobo Kachibudei. Hawa wawili ni wageni, mmoja Mnyasa mwingine kutoka Kenya. Na kadi namba 7 ni ya John Rupia. Ingawa Abba Sykes kwa maandishi kaandika, mimi nimeona anasema kabisa namba 7 ni yake, lakini wajukuu wa John Rupia wanasema hapana, ile kadi namba 7 ni ya babu.
Mm.
Sasa vitu kama hivi tusiruke tu tunaingia tu wao wanawake, tuende taratibu tuwapate wanawake kwa vipi. Maana walipokuwa sasa kwenye nyumba ya Abdul Sykes hawaenei, kwa sababu ilikuwa kama kesho mkutano, jioni wanakutana nyumbani kwa Abdul Sykes, Bititi, Tatu binti Mzee, Hawa binti Mafuta, Bi Halima binti Hamisi, hawa
Mm.
ndio wakahamia sasa Anatoglo. Haya jamani, kesho tunafanya nini katika mkutano? Na hawa kweli wanawake ndio walifanya mikutano ya tano ikawa inavuma. Si mnajua nyinyi wanawake bwana, kila kitu mnafanya carnival, kila kitu kilikuwa maana cha kupendeza.
Ndio. Mm.
Kufika pale nyimbo zile, mheshimiwa twakupenda sana, sina mwingine Mungu. Umo mzima ule ulikutana pale Mnazi hapo mbele, Mnazi Mmoja hapo mbele ya elimu ya watu wazima pale, ndio mkutano kwa pale. Sasa hivi tutapata na Kitabu kingine hiki hapa cha nimekupa hicho,
Hiki cha Bibi Titi hiki hapa vitatu.
hapana, cha hiki Tan Women, kaandika Susan Geiger Marekani huyo. Wamo humo. Sasa hapo tutakwenda vizuri, lakini tuseme tu moja kwa moja, hata wale ambao walioletwa nake hawamo, tutakuwa tukufanya kitu.
Sawa sawa. Shukrani.
Lakini huko huru wewe bwana kukataa ushauri wangu, na ukifika huko mkasi na wewe mwenyewe utaweka kipi na utatoa kipi.
Ah, sawa. Jamani. Lazima tuanze mwanzo kwamba ni vizuri, kwa sababu hapa mimi nijua nitaenda kuandika tu huko, lakini nisingekuwa na maelezo sahihi kama haya unayonitajia wewe.